Hiyo ni timu ya Yanga inaingia. Hao ni Yanga wanaingia kama ambavyo unaona msafara huo, na tunaondoka nao moja kwa moja mpaka mjini kwenda kuangalia kikosi cha Young Africans ambao wamewasili, wanawasili Young Africans kama ambavyo unaona, hao ni Young Africans, hao ni Young Africans wanaingia. Hiyo ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza katika jiji la Lindi. Lindi ni njano na kijani. Lindi ni njano na kijani. Nikwambie tu, hao ni Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mabingwa mara nyingi sana kwa maana ya kutoa makombe ya jumla kama ambavyo wamekuwa wakijinasibu mara kwa mara katika vyombo vya habari. Nikwambie tu mapokezi ya Young Africans hawakiza kia. Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo katika nafasi nyingine, mapokezi ya Young Africans kama ambavyo unaona wakianikiza mashabiki wakiwa kwa wingi zaidi kuwapokea mabingwa wa kihistoria, mabingwa makombe mengi zaidi hapa nchini, kama ambavyo wakiwa wakijinasi, lakini pia kama ambavyo unaona kuanikiza kile ambacho wanaita kuipokea timu imesimama kama unavyoona. Hiyo ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza katika jiji la Lindi. Lindi ni njano na kijani. Lindi ni njano na kijani. Nikwambie tu, hao ni Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mabingwa mara nyingi sana kwa maana ya kutoa makombe ya jumla. Kama hawa ni mashabiki wa Young Africans wakisindikiza timu kwenda katika kambi rasmi ambayo watafikia hapa Lindi, na kama ambavyo unaona hapa tunaelekea katika kambi ya Young Africans mapokezi. Kama ambavyo unaona Young Africans ni njano, Young Africans ni kijani, lakini mashabiki unaona ni wengi kweli kweli, mwenye pikipiki, mwenye bajaji, mwenye chochote unakuja nacho kuhakikisha kwamba Yanga ama timu yako inakuja katika Lindi. Basi leo mimi nakufikisha Lindi, uone mazingira ya Lindi, mandhari kijani kibichi kinanukia kweli kweli, kama ambavyo unaona mashabiki wamejitokeza, lakini pia basi la timu waliona kwa wingi kweli kweli Young Africans, ambapo unaona kabisa hiyo ni timu ya wananchi imeingia Lindi, timu ya wananchi imeingia Lindi, na hapa tunaelekea Lindi mjini, hapa tunaelekea Lindi mjini kuitafuta ile vibe ya timu. Hapa tunaelekea Lindi mjini kuitafuta vibe ya timu, kwa maana ya mashabiki wengi kweli kweli, mashabiki ni wengi kweli kweli. Mtazamaji, kama ambavyo unaona ni kile ambacho kinaendelea, mashabiki wakijitokeza kuisupport timu, kuiunga timu mkono. Unaona vibe ni kubwa kweli kweli, unaona mashabiki mtazamaji, unaona vibe la watu, vibe la mashabiki wakijitokeza kwa wingi kusupport timu mashabiki. Umeona? Umeona? Hao ndio mashabiki wa Young Africans. Wengine wakiweka ishara za Mayele, ishara za Mayele, Mayele ambaye amekuwa na shangilia ya aina yake kuwakonga nyoyo mashabiki, ambapo amekuwa akifanya mara zote katika magoli yake mawili ambayo ameshafunga kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mtazamaji wa Ayoma TV, kama ilivyo ada, tulikuwepo katika jiji la Songea tukileta kile ambacho mashabiki wamekionyesha kwenye uwanja wa Majimaji, lakini pia tupo katika uwanja wa CCM Kirumba ambao mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting mchezo huko ambapo ripota yetu iko kule. Lakini mtazamaji wa Ayoma TV, nikwambie tupo katika mji wa Lindi. Basi leo nakufikisha nikuoneshe mandhari ya jiji la Lindi. Lindi ni kijani, Lindi ni njano, Lindi mashabiki. Mapokezi ya Young Africans sio mchezo, timu kubwa, timu ni kubwa. Hii ndio maana ya timu ya wananchi na hii ndio maana ya timu kubwa. Ukiona namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, mwenye pikipiki, mwenye gari, mwenye bajaji, mwenye kosta, wote Wakianikiza kile ambacho wanakiita kuisupport team. Young Africans kama naona basi lao liko mbele kabisa, lakini taarifa ambazo tumezifikia ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwepo pamoja na Mapinduzi Balama. Mtazamaji wa Ayoma TV, bwana, hapa kama unavyoona hili ni gari la Yanga. Ni gari la Yanga ambalo hivi sasa mbele. Hivi sasa tupo katika junction moja ambayo inaelekea mjini Lindi. Kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi kweli kweli, timu ya wananchi, timu ya watu, mabingwa wa kihistoria mara nyingi zaidi ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa na ubingwa mara 27, wamesimama kwa ajili ya kuangalia timu, kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaitwa kuanikiza mashabiki wa njiani ambao wameshindwa kuja katika kuipokea timu na kusalia majumbani mwao. Basi wamesogea katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba timu inakuwa na vibe, timu inakuwa katika mazingira mazuri kuipokea timu katika hadhi ya kwao, ardhi ya nyumbani. Hadhi ya nyumbani unamaanisha Young Africans. Ni mashabiki mtazamaji, ni mashabiki. Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika mji wa Lindi. Lindi ni kijani, Lindi ni njano, na hapa Young Africans wameingia. Haya ni mapokezi ya timu ya Young Africans katika mji wa Lindi. Kama ambavyo unaona Young Africans, mashabiki ni wengi kweli kweli, lakini pia kama ambavyo unaona kuanikiza kile ambacho wanaita kuipokea timu, kuisupport timu, kuiunga timu mkono kuelekea mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo Football Club ambao watakuwa wako nyumbani. Support Young Africans. Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo Lindi na haya ni mapokezi ya Young Africans ya kibabe kabisa, mwenye pikipiki, mwenye nini, timu inapata matokeo. Ni kweli, ni kweli. Mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa gari inaingia katika kambi maalum ambayo wameichagua kuelekea mchezo Namungo dhidi ya Namungo. Young Africans ni njano, Young Africans ni kijani.